Jeshi la Ukraine limerusha makombora ya Storm Shadow yanayotolewa na Uingereza katika mkoa wa Kursk wa Urusi pamoja na mkoa wa Krasnodar, kulingana na shirika la habari la Bloomberg. Mashambulizi hayo yameripotiwa baada ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kudai kupokea kibali kutoka kwa nchi nyingi za magharibi kupeleka roketi zao za masafa marefu dhidi ya shabaha ndani ya Urusi. Moscow imeonya kwamba mashambulizi kama hayo yatalingana na ushiriki wa moja kwa moja wa NATO katika mzozo huo. Sisi kama taifa na kama serikali tunazidisha uungaji mkono wetu kwa Ukraine na tumedhamiria kufanya zaidi, alisema waziri wa ulinzi wa Uingereza John Healey katika bunge siku ya Jumatano. London iliidhinisha matumizi ya makombora ya Storm Shadow kujibu madai kutoka Kiev kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini walijiunga na mapigano katika mkoa wa Kursk. Afisa mmoja wa magharibi anayefahamu suala hilo aliliambia shirika la habari la Bloomberg. Chanzo hicho ambacho hakikutajwa jina kilisema kuwa serikali ya Uingereza ilichukulia hatua hiyo inayodaiwa kuwa ni ongezeko la mzozo huo. Duru nyingi za vyombo vya habari ziliripoti mwishoni mwa juma kwamba rais wa Marekani Joe Biden alikuwa ameondoa vizuizi vya matumizi ya Kiev ya makombora ya Marekani. Ingawa ikulu ya Marekani haijathibitisha wala kukanusha rasmi, lakini mfululizo wa makombora ya ATACMS yalirushwa katika mkoa wa Bryansk nchini Urusi mapema siku ya Jumanne. Wizara ya Ulinzi ya Urusi bado haijatoa maoni yoyote kuhusu ripoti za mashambulizi ya Storm Shadow. Lakini kulingana na chaneli moja ya Telegram, hadi makombora 12 yalizinduliwa katika mkoa wa Kursk siku ya Jumatano alasiri, lakini yalizuiliwa na mfumo wa ulinzi wa anga wa Urusi. Picha zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha vipande vinavyodaiwa kuwa ni vya makombora yaliyotengenezwa na Uingereza vilivyopatikana katika kijiji cha Merino, karibu nusu kati ya mpaka wa Ukraine na kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Kursk huko Kurchatov. Kituo kingine cha Telegraph kilisema kwamba angalau makombora mawili yalinaswa juu ya Yeysk, ambayo ni bandari iliyoko katika mkoa wa Krasnodar wa Urusi. Marekani pamoja na washirika wake walikuwa wameweka vizuizi fulani kwa matumizi ya silaha walizotoa kwa Kiev tangu mwaka wa 2022 ili kudumisha ubishi unaokubalika kuhusu kuhusika kwao katika mzozo na Ukraine. Ukraine imekuwa ikipiga kelele za kuondoa vikwazo hivyo tangu mwezi Mei mwaka huu. Kwa upande wake, rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kuwa utumiaji wa makombora ya masafa marefu ya nchi za magharibi na Kiev kutabadilisha hali ya mzozo huo na kuifanya NATO kuwa mshiriki wa moja kwa moja katika mapigano hayo. Moscow pia imerekebisha kanuni zake za nyuklia ili kujumuisha mashambulizi ya kawaida ya washirika. Jaribio la baadhi ya wanachama wa NATO kushiriki katika kuwezesha uwezekano wa mashambulizi ya masafa marefu kwa kutumia silaha za magharibi ndani ya ardhi ya Urusi hazitaachwa bila kuadhibiwa, alisema mkuu wa huduma ya kijasusi ya kigeni ya Urusi Sergei Naryshkin siku ya Jumatano. Wakati Marekani na Uingereza zikionekana kuipa Kiev ruhusa aliyodai Zelensky, Ufaransa imesema bado inazingatia hatua hiyo. Wakati huo huo, Ujerumani na Italia zimesema hadharani kwamba silaha zao zinaweza kutumika tu katika ardhi ya Ukraine. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunakusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika vita hii inayoendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.